Baada ya uzinduzi wa studio mpya za Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, tumeweza kuona namna ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa kama kiongozi na CEO wa Wasafi amezungumza mengi sana akigusia maisha binafsi pamoja na career ya kimuziki. Moja ya kipengele ambacho mashabiki wengi kimewaacha midomo wazi na wamekuwa na maswali mengi ni kuhusiana na collaboration kati yake Diamond Platnumz pamoja na msanii Alikiba King all the way kutoka Kings Music. Tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Alikiba ni muda mrefu sasa wamekuwa kama mahasimu wawili kwenye muziki wa Bongo Flava. Kipindi ambacho Alikiba alikuwa wa moto, Diamond Platnumz aliibuka na kuwa wa moto pia. So kama tunavyofahamu, mashabiki huwa wana kawaida za kulinganisha speeds pamoja na ukubwa wa wasanii mbalimbali, na mambo haya yaliweza kuanzia kwa Diamond pamoja na Alikiba kiasi ambacho kimeweza kutengeneza mabifu na tuliweza kuona kila mmoja kwa upande wake alikuwa akizungumzia utofauti wa yeye na mwenzake. Diamond Platnumz upande wake he is good, kama ambavyo mara zote huwa anazungumza, na hata kwenye interview pia siku ya jana kupitia Wasafi FM amezungumza na kusema kwamba yeye Diamond Platnumz ni msanii ambaye hana matatizo na mtu, hana shida wala hata kitabu. Hata wasanii wengi wamekuwa wakifahamu na wanajua kwamba Diamond Platnumz hapendi matatizo na hana shida na mtu yeyote yule. So kwa upande wake ameeleza namna ambavyo pia amemuomba kolabo Alikiba na anatumaini kwamba siku patakapokuwa na majaliwa watafanya tu ngoma ya pamoja. Na of course baadhi ya watu kwenye comments walianza kukumbushia kitambo ambapo Diamond Platnumz waliweza kupishana na King mpaka kufikia kulinganishwa na kuonekana kama wana utofauti hivi. Ilikuwa ikielezwa kwamba enzi hizo, I mean back in the days, Diamond Platnumz alikuwa na track yake ambayo alitaka Alikiba aweke vocals katika track hiyo, na ilionekana kwamba Alikiba hakupinga, aliweka kweli verse zake mule katika track hiyo, lakini mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuisikiliza track hiyo aliweza kufuta zile vocals za Alikiba. So kitendo hiki kilionekana kumuuma King na hakupendezwa zaidi na kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya, na hapo ndipo ambapo chanzo cha ugomvi baridi uliweza kuanza na tukasikia maneno mengi, tetesi zikawa nyingi, lakini hii pia ikawa inaleta kuchangamka kwa game ya music ya hapa nyumbani, na tukaanza kusikia tu mara baada ya Alikiba kufananishwa na Diamond, baadaye kukawa na mashindano tena, mara Diamond na Harmonize, mara Diamond na Vanny Boy Rayvanny, pamoja na wasanii wengi sana alikuwa akifananishwa nao kutokea Tanzania, East Africa na nchi tofauti tofauti. So Diamond Platnumz upande wake he is good, hana shida, hana matatizo na mtu yoyote, yuko vizuri. Anasema yeye hataki matatizo kwa sasa, amefocus zaidi kufanya muziki mzuri na anaangalia pia na kutoa ushauri kwa wasanii wenzake kwamba ni vizuri kutengeneza kazi ambazo zitafika global kama vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. Akagusia mambo mengi zaidi kuongelea. So hayo ni miongoni mwa maneno machache ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaweka wazi katika interview aliyoweza kuifanya pale kwenye studio mpya zikiwa na muonekano mpya kabisa wa Wasafi FM pamoja na logos na kila kitu, templates, kila kitu kilikuwa kimekaa poa sana. So mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha kwanza umeweza kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya neno la channel Tanza Live TV, lakini pia usisahau kujiunga nasi kila siku hapa.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.